Guys, Nyeri JCM kumechemka. Wamama wamesema sasa heri sasa wapigane vita, lakini hawatakubali Pastor Frank aweze kupelekwa pale. Kwa nini? Because Pastor Frank alikuwa ameshikwa na scandal huu mwaka ukianza, ambapo alikuwa ameonekana akiwa ameshika mama wa kanisa matako, yani anamshika matako. Imagine. Sasa hao mama wamesema hatuwezi kubali tuendelee na hii njia ya usherati. Wamesema in fact Reverend Mureithi alikuwa sawa wakati alikuwa anawahudumia pale JCM. Shida ni venye walianza kukosana na bishop na wao hawajui ni nini ilifanyika kwa undani. Naye Kiengei ni nani? Kiengei amewaambia either mtakubali ule leader nitawaletea ama mtoke JCM. Na ukumbuke JCM ya Nyeri imebakisha watu 200 tu. Ikianzia ilikuwa na watu 1,000. Yaani kanisa ilikuwa inajaa hivi watu 1,000, ngiri ĩmwe, alafu uongeze watoto, alafu walikuwa wengi. But saa hii because walileta ile kitu ya kuleta siasa ndani ya kanisa. Yaani badala ya uende uanze kuhubiriwa venye Mungu anafaa kusaidia, venye Mungu anafanyanga, yani uonyeshwe mambo ya Ukristo, mambo ambayo inafaa kukuguide kwa life. Ukienda pale wanasema, oh, Bishop Ben amesema watu watoe 200 ya kusupport this particular project, watu watoe 1,000 ya kusupport this particular project. Inafika mahali hata Wakristu wa hiyo kanisa wanaona ai, ni kama mimi nitashindwa kuendelea na hii kanisa because kila Sunday kaa wanatuambia tutoe pesa, tutoe pesa. Kwani Mungu alikuwa ametupatia pesa halafu akuja tunyang'anye? Alikuwa ametupatia all this particular money alafu akuja tunyang'anyie hapa JCM. And that is the reason wakaanza kuprotest. Kitu ingine ambayo imefanya watu wahame sana JCM ni wakati Kiengei alitokelezea akasema yeye ataabudu William Samoei Ruto. It doesn't matter your opinion, na kama wewe hutaki kusupport William Samoei Ruto, you are free utoke hiyo kanisa ya JCM. Na watu wakaanza kusema hii ni maringo imeanza kuingia kwa Bishop Ben Kiengei. A whole bishop hafai kuwa hivyo. A whole bishop anafaa kuwa akisikiza Wakenya wanasema aje, Wakenya wanataka nini. Yani anafaa kuwa mtu wa kusikiliza. Nataka uunderline hapo, mtu wa kusikiliza. Sasa Bishop Ben Kiengei is quite the opposite because yeye huanga hasikizi, anafanyanga venye anataka, especially wakati pesa they are involved. Whenever money is involved, lazima akuwe hapo, na kila siku ni kuitisha, kuitisha, kuitisha. So it has come to his attention that wameweza kugoma na wakasema leo hatutakubali kuhudumiwa na Pastor Frank. Huyu pastor ni mdogo, ako na usherati, na wamama wameanza kujitoa, wamesema ai, ni kama hapa boma zetu zitaharibika, boma zao zitaharibika. Hivyo ndivyo wao wamesema, because kama huu alipatikana akishika matanye ya wamama wa kwaya pale JCM headquarter bypass, na bishop hakusema kitu yoyote, alinyamaza hivyo because inasemekananga like father like son. Kama hii ni dini na babako kwenye dini ni msherati, wewe kama mtoto wake utakuwa tu msherati kaa yeye. Kama bishop kazi yake ni kuonyesha Frank venye washirika wanafaa kushikashikwa, venye wanafaa kuwa manhandled, hiyo hivyo ndivyo wanafaa kukua originally without kuweka chumvi ama uka haha Pastor Frank, uka haha Bishop. Why? Mbona mnafunza watu hivi? Si I thought mnapelekanga watu Galilaya. Kuna hii Bible verse ambao huanga inanifurahisha sana, ambapo Musa aliambia Mungu, niko hapa na wana wa Israeli na River Nile imejaa, nitafanya aje? Imejaa, imejaa, inatoa ni maji tu, inatoka ikienda, ni maji tu. Akaambiwa na Mungu, toa fimbo yako. Mimi sijui kama hiyo fimbo ilikuwa ndani ya trouser.
Akaambiwa, toa hiyo fimbo yako. Unaona mahali hapo mto katikati. Aliambiwa hapo mto katikati. So kumaanisha hiyo mto ilikuwa inatoka kwa kashimo. Akaambiwa kuguzisha hiyo fimbo yako kwenye hiyo maji uweke hapo katikati na njia itapatikana. Naye Musa akachukua akapata hii saa ni mto, akaambiwa gongesha hapo na njia itapatikana. Na ni kweli wakati aligonga mahali kuna maji, njia ikaanza kupatikana. I don't know kama mnashikanga hiyo Bible verse. Hamjaisikia? Kuna mtu aliniambia Bible inakanga nikaa iko na mafumbo interesting. I don't know. But hivyo ndivyo ilifanyika. Njia ikapatikana na akapita katikati. Alipita katikati. It doesn't matter how you understand the Bible. Bora yake ushike hiyo message. Ben Kiengei aliambia Pastor Frank ati washirika wanasema aje? Wanasema iko maji tu, ni maji tu inatoka. Naye akawaambia ni vizuri utafute mahali hiyo mto iko katikati, uguzishe fimbo na njia itapatikana, na itapatikana tu, itapatikana tu. Inside there the njia is going to be patikana. I don't know if you get the message. Kama hujashika wewe enda bwana. Wananiambia hukuelewa hiyo verse. I am not a fan of the Bible, but I literally see all these particular things. Kuna verse ingine ya Bible inasemanga the reason Yesu alikufa at the age of 33 is because kama angeendelea afike at 34 angeoa. Hamjaielewa hiyo verse? Nyie na nyie kwani mnasoma Bible wapi? Kwani mnasoma kwa Wikipedia? You know, mi sisomangi Bible sana. In fact, the last time nilisomanga Bible labda 15 years ago. 15 years ago. Hiyo ndio nilisoma Bible. To be honest, I do not read because according to what I believe is, and I respect whatever you believe in. I respect everyone and I respect everyone religion. Hiyo ni kitu mnafaa kwanza mshike. It doesn't matter wewe unaomba nani, we ni wa Lord Shiva, Lord Buddha, ikuwe we ni wa Illuminati, ikuwe we ni wa Catholic, wa PCA. I respect everyone because kila mtu anafaa kuwa comfortable na religion yake. Siwezi shinda nikikuforce nikwambie, "Oh, my religion is better than" Tusifikishane to that particular extent. If you like it, go with it because God alikuweka hapo akakupatia that particular message for you to give out to the world, so I should respect you. So hata mkiona that mi huanga nasema ai, huu pastor ni msherati, yeah, because anakuanga against chenye huanga anahubiri pale kwa kanisa. Nilisikia saa zingine akihubiri akisema, "Oh, you know a man should have one wife, eh?" Na yeye hana one wife. Okay, ako na one wife and a lot of side chicks. So but kuna time alikuwa na two wives because mtu huanga analala kwa bibi yake, si ni hivyo? So wakati alikuwa analala kwa Dama, alikuwa analala kwa Dama siku 6. Siku ya saba ndio alikuwa anaenda kulala kwa Joy. Ilikuwa kiundo interesting, kiundo fogodhari. Ati how comes? How comes? How is it possible a whole bishop anakula matron wa kanisa yake? A person who was entrusted To take care of the flock. Anakula kondoo. That was somehow interesting. Very beautiful. Very, very beautiful. That umekuwa entrusted. You know, wanasemanga Jesus is the shepherd na sisi ndio kondoo. So kondoo moja ikipotea, ataenda kuitafuta na ataipata because sisi ndio wanakondoo. Now let us use a church as a flock whereby a pastor or an overseer or a bishop or a pastor is the one who is supposed to take care of all this. You know, this is somehow controversial. Do you know the reason why religious leaders are always men? Because they can be able to take control. They can be able to take charge. And a lot of people will be able to obey the command of the man. That is the reason why a lot of leaders kwa church, they are supposed to be men. Because men are always the leaders. Kwa nini nasema hivyo? Because when women are in leadership, na hii ni kitu hata nimewafanyia examples kupitia siasa, when women have taken the leadership, they don't lead. Wanatakanga kulambwa matako. Yeah, that is the thing. Ati woye anataka umsoothe, ni kaa unamkatia, umpraise, ufanye hizo vitu zote, which is so unnecessary because power huanga inaingia a lot of women. Power huanga inaingia in the women's head, wanashindwa kuongoza. I'm going to use a perfect example of a county called Nakuru. Nakuru County is being led by women. Look at how the country is being run. The county. Kuna emotions, kuna ma feelings, everything to do with it. The county is failing. It is not progressing. It's not going forward. Wacha hiyo yote tuondoe. Kuna some particular leaders nitawatumia as an example, and I'm sorry kama they will offend you because it is what it is. Kuna Betty Maina wa Mafosho. Uongozi ulimuingia kwa kichwa akasahau anafaa kuongoza wananchi. Kila saa ni kutuambia, oh, anataka kupigana na everyone including men. In fact, most of the time sijaiona akipigana na wanawake, anapigananga na wanaume. Anapigana na Gachagua, anapigana sijui na nani. Uongozi ulimuingia kwa kichwa. Esther Passaris. Sahii hawa ni wale wamama wako kwa uongozi, wanafaa kuprotect the flock, but they have failed. If it was a man, it could be otherwise. The people who are raising the issues about the femicide issues are men. Women are so silent about it. Women leaders, to be precise. Sio. That's beautiful. Nĩ kĩũndũ beauty.